Watu wanasema dawa ya jeuri ni kiburi, ndicho ambacho wanasema. Pia dawa ya moto ni moto. Yanga inatajwa mpaka sasa hivi imetumia huenda bajeti ikawa ni zaidi ya shilingi milioni 600 katika dirisha hili dogo la usajili, kwa hesabu ambazo zimeshakwisha kuweza kupigwa, na taarifa ni kwamba ilikuwa imetengwa kama bilioni 1 hivi kwa ajili ya kuweza kukamilisha sajili za baadhi ya wachezaji katika dirisha hili dogo la usajili. Ndio maana nikakwambia dawa ya moto ni moto na jeuri ya dawa jeuri ni kiburi. Kwa hiyo ukitazama kwa namna ambavyo wanafanya Yanga kwa sasa hivi, utagundua ni wazi kabisa kwamba wameamua kuweza kuwekeza na kuwa serious katika swala zima la usajili wa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa kipindi hiki, na tunaona yale ambayo wanayafanya, yale mabalaa, vile viwango ambavyo wako navyo wachezaji waliosajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana kwa mara ya kwanza, kama ndio umeanza kutufuatilia, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi au kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushana na rafiki yako, mtu mwingine yote pia wa karibu yako. Lengo ni moja tu, kila mmoja au sisi sote tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, na hii mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha pia na kutafutia hizo taarifa na kuweza kukuletea. Kwa hiyo nipo tayari wakati wote kukufahamisha au kuweza kukujuza. Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea. Yanga imeonyesha wazi kwa nyakati hizi imejipanga katika swala zima la kufanya kufuatilia wachezaji ambao wana wasajili. Utaona na utagundua hilo kamilika kwa usajili wa wachezaji watano ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo. Imelenga pia kuweza kuongeza makali zaidi katika kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kinaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na katika kudhihirisha safari hii wameamua kuwa na kikosi cha kibabe. Yanga ameonyesha jeuri ambayo ni ya hali ya juu, bila shaka inaweza kuwa imewashtua wapinzani wao kidogo. Nazungumzia Simba katika dirisha hili dogo la usajili ambao hatujaona au haijaonekana kama wamefanya jambo mpaka hivi sasa. Jeuri ya kwanza ambayo inatajwa ni Yanga kutumia zaidi ya shilingi milioni 600 katika kukamilisha usajili wa nyota hao watano ambao wameshakwisha kuweza kujiunga na kikosi mpaka hivi sasa. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, katikati ya wachezaji hao wote ni mmoja tu ambaye amesajiliwa akiwa mchezaji huru, huku wengine wote wakiwa wamesajiliwa baada ya Yanga kuweza kuvunja mikataba na timu zao. Unaelewa kuhusiana na utaratibu wa kuweza kuvunja mkataba? Unapomvunjia mchezaji mkataba au mtu yeyote unapomvunjia mkataba na kumhitaji kwa ajili ya huduma, maana yake ni kwamba lazima ulipe fidia ya kuweza kuvunja ule mkataba na wahusika ambao walikuwa wanamiliki mtu ambao ulikuwa unamhitaji. Ni Sure Boy peke yake katika orodha ambaye amesajiliwa kama mchezaji huru, ila tumeona kile ambacho anakionyesha na hakuna mtu ambaye hafahamu kuhusiana na kiwango cha Abubakar Salum, na mzungumzia Sure Boy. Wengine hao wanne ambao wamejiunga na Yanga waliweza kuweza kufuata taratibu zote na kumalizana na kulipa fedha kwa timu zao ambazo ziliweza kutoa baraka zote kwa nyota hao kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Na mtu kama Sure Boy alikuwa akitajwa dirisha kubwa lililopita kuweza kujiunga na Yanga, lakini hakuweza kufanikiwa, na msimu huu imewezekana dirisha dogo la usajili ameondoka kama mchezaji huru mara baada ya kuvunja mkataba wake na Azam. Lakini hata hivyo usajili wake haukuwa rahisi na mabingwa hao wa Tanzania bara ambao walitumia kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 70 kuweza kumshawishi kiungo huyo kuweza kujiunga na timu au kuweza kujiunga na wenzao. Lakini pia ukiondoa huyo, Yanga imelazimika pia kuweza kuvunja benki kwa ajili ya kuweza kuzilipa klabu ambazo nyota wake wengine wanne walikuwa wakichezea, lakini pia kwa ajili ya dau binafsi la wachezaji hao Ili washike kuweza kujiunga na timu hiyo ama kwa ajili ya kuweza kujiunga na Yanga. Na ukitazama usajili ulichota kiasi kikubwa cha fedha kwa Yanga katika dirisha hili dogo la usajili ni ule wa wachezaji ambao wamejiunga, nimewataja hapo, na pia taarifa au fununu bado zinatajwa kwamba Moses Phiri anatajwa kwamba huenda akajiunga na Yanga zaidi ya shilingi milioni 350 ambazo zinatajwa ndio dau la kuweza kumsajili mchezaji huyo. Na pia Phiri kwa mujibu wa taarifa alisaini Zanaco mkataba wa miaka miwili unaoelekea mwishoni, ambao Yanga inatajwa kwamba imevunja kwa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa mkataba ambao alikuwa nao mchezaji. Inatajwa kwamba wamefanya hivyo, lakini pia kiasi kingine inatajwa kwamba atachukua Phiri mwenyewe kama dau binafsi nje ya mshahara na posho ambazo atapata ndani ya Yanga. Japo taarifa zinasema kwamba Zanaco imegoma au inagoma kuweza kumwachia Phiri kuondoka katika klabu hiyo mpaka mwishoni mwa msimu atakapokuwa ameweza kuweza kumalizika, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitoka. Na kwenye usajili pia kwa mujibu wa taarifa ni kwamba usajili wa kumnasa Dennis Nkane uligharimu kama shilingi milioni 40, ambaye alikuwa na mkataba wa miezi 6 ulikuwa umebaki katika kikosi cha Biashara United, na winga huyo alikuwa anatakiwa kuendelea kuweza kutumikia, ila wakavunja mkataba na kuweza kumnasa mchezaji huyo. Kwa upande wa Abdultwalib Mshery, usajili wake unatajwa kuweza kuigharimu Yanga zaidi ya shilingi milioni 80 na milioni ambapo kiasi cha shilingi milioni 50 kiliweza kutumika kuvunja mkataba. Hiyo ilikuwa ni pesa ya ziada. Ulikuwa umebakia miaka miwili ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar, na kingine kitaenda mfukoni kwa Mshery. Kwa hiyo imetumia shilingi milioni 40 kwa Ngushi pia ambaye alibakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu katika kikosi cha Mbeya Kwanza alipokuwa akitumikia. Kwa hiyo Yanga ililazimika kuweza kufanya usajili wa nyota hao watano kwa haraka ili kuweza kufanyia kazi ambao yalikuwa ni mapendekezo ya kocha Nasreddine Nabi ambaye alishauri kuweza kusajiliwa kwa kiungo mmoja mshambuliaji atakayeweza kusaidiana na Faisal Salum pamoja na winga mzawa wa kuweza kuziba nafasi ya winga mmoja ambaye anatajwa kwamba ataachwa, lakini mshambuliaji wa kati pamoja na kipa wa kuweza kusaidiana na Diarra. Hayo yalikuwa ni maeneo ambayo yalionekana kwamba yana mapengo, kwa hiyo yaliweza kuweza kuzibwa kwa haraka zaidi. Unazungumziaje mpaka hivi sasa Yanga ambacho wanakifanya kwenye dirisha hili dogo la usajili? Maoni yako ni yapi? Ni muhimu sana ukiniandikia, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umekiandika, na kukumbusha ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati, jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.